Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatueleza kwa hadithi iliyopokewa na Imam Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanuhu wala yadkhulu rajulun aljanna la ya'manu jaruhu bawa'iqa. Maasha almuslimin, hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi ndogo lakini ikiwa ina maana kubwa mno. Mtume anatuambia la yastaqimu imanu abdin, haiwezi kulingana sawa, haiwezi kuwa katika hali mzuri imani ya mja yeyote mpaka moyo wake uwe na istiqama. Na vile vile moyo wa mtu hauwezi kuwa na istiqama mpaka ulimi wake pia uwe na istiqama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hatoingia peponi mja yeyote yule ambaye kwamba jirani amekosa amani na vitimbi vyake yeye mtu kama huyu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ikiwa tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mwezi ambao kwamba lazima tusome, lazima tujifunze namna ya kuwa na istiqama mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Lazima tuchunge imani zetu, lazima tuchunge nyoyo zetu na ndimi zetu juu ya mambo ambayo kwamba ni yenye kumuudhi Allah Tabaraka wa Taala. Wewe namna unavyoishi, jirani yako anaishi sampuli gani? Wewe namna unavyokaa, je, jirani yako ana amani na wewe? Je, jirani yako ametulia akawa hana wasiwasi juu yako, ama jirani ana wasiwasi juu ya yale ambayo kwamba unamtendea? Jirani hafurahii, jirani hana raha, jirani amekaa amejikunja kwa sababu ya vitimbi vyako. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mtu kama huyu hawezi kuingia katika janna ya Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hivyo tuchunge ndimi zetu juu ya yale ambayo kwamba tunayatamka. Tunatamka mambo gani? Isiwe ndimi zetu zenye kumuasi Allah, ndimi zetu zenye kufitinisha, ndimi zetu zenye kutukana. Tunapofanya hivyo tunavunja istiqama katika nyoyo, na nyoyo vile vile itakuwa imebeba yale ambayo kwamba ni matusi, imebeba yale ambayo kwamba ni mambo mabaya. Moja kwa moja imani itashuka kwa sababu ya kwamba moyo hauko katika hali ambayo kwamba iko sawa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tunapeana nasaha na kunasihiana kwamba tuweni ni watu ambao kwamba tuna istiqama kwa mambo yetu yote ya kidini, na yale ambayo kwamba ni mabaya tuyaepukeni, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mazuri hapa duniani na vile vile kesho akhera tunapoondoka katika ulimwengu huu tuwe ni watu ambao kwamba ni wenye kupokewa mbele ya Allah Tabaraka wa Taala kwa hali mzuri. Ndani ya Ramadhani kama hii, ndugu zangu Waislamu, je, ni lipi umelifanya zuri mpaka likaujenga moyo wako? Ni lipi zuri ulilofanya kwa ulimi wako mpaka watu wakapenda? Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuelezea kwamba Muislamu mzuri ni yule ambaye kwamba Waislamu wamesalimika kutokana na mkono wako na ulimi wako. Mtu amesalimika, ameondoka katika makero, ameondoka katika maudhiko, ameondoka katika mitihani ya maisha kwa sababu ya ulimi wako na kwa sababu ya mkono wako. Mkono wako labda umetoa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukamsaidia. Pengine alikuwa hana iftari lakini akafuturu siku hiyo kwa sababu ya kile ulichokitoa. Mtu yule alikuwa labda haijui swala yake, hajui namna atakavyoswali, hajui namna atakavyofunga, lakini kwa sababu ya ulimi wako ukamueleza, ukamjuza, ukampa hali ambayo kwamba ni mzuri, akajua namna atakavyofunga, namna atakavyoswali, namna atakavyojipelekea ibada yake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuhakikisheni sote ndani ya maisha yetu tunajenga imani zetu ziwe thabiti kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.